Allah mtukufu anasema katika Qur'an akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa faswalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kwa hiyo watukufu kwa imani, ukiwa umetia nia ya kutaka kuchinja mnyama hasa siku ya Eid al-Udhiya, siku ya Eid ya kuchinja, yaumun nahari, basi kimsingi kwanza unatakiwa nenda kwanza msikitini, nenda kafanye ibada, kaswali. Baada ya hapo ukirudi nyumbani ndio tekeleza ile sunna ya kumchinja huyo mnyama kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara baada ya kumaliza kuswali swalati Eid al-Udhiya, akamuona mtu mmoja akawa yeye amemning'iniza nyuma mnyama wake tayari ameshamchinja, amemning'iniza. Akauliza, nani ambaye aliyefanya vile? Akaambiwa kuwa mmoja akajitokeza kama ni mimi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku nyingine akamwambia, siku nyingine usije ukaanza kuchinja kwanza, njoo msikitini uswali, njoo uswali kwanza salati al-Eid al-Udhiya. Baada ya hapo ukirejea nyumbani ndio utakwenda kufanya hiyo ibada ya au hiyo sunna ya kuchinja. Kwa hiyo kwa mtu yoyote aliyekuwa amejaliwa, mtu yoyote aliyekuwa amejaliwa mnyama anataka kuweza kumchinja siku ya Eid al-Udhiya, basi atambue na akumbuke kuwa kinachoanza kwanza ni kuswali. Faswali li rabbika wanhar, basi swali kwa